Amani iwe nanyi.
Kufa tajiri mpendwa, mazishi yake. Wewe tujengea na sinagogi alipita na hapa, zinashuka bombardier kutoka Marekani, USA, wapi sijui China. Kuna magari yanayotoka sehemu mengine hujawahi kuyaona, yanang'aa hivi nje kwenye msiba lakini hayakumwokoa tajiri. Pamoja na mazishi ya heshima, pamoja na mazishi ya kifahari, hayakumwokoa, hayakumsaidia. Huko anamswalia, huko watu wamejaa matajiri, huko analia kule kuzimu, anasema Baba Ibrahim, nimepoteza nafasi, nimepoteza network, imekuwaje tena hapa Baba Ibrahim, imekuwaje? Akamwambia, kumbuka yale makahaba ulikuwa unaenda naye, kumbuka pombe ulizokuwa unakula, kumbuka ulimkataa Yesu, kumbuka ulikataa Injili ukaibeza. Sasa hayo ndio matokeo yake. Mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema mtu akishakufa mara moja ni hukumu, wala sio kuokoka. Baada ya kufa ni hukumu, wala sio wokovu, ni adhabu unatumikia kile ulichokitendea kazi. Wala msidanganyike kuswalia watu, mnapoteza muda. Mtu anakwenda anakostahili. Sema amen. Amen. Sema amen. Akawa analia, Baba Ibrahim, ninateseka hapa sasa, ninaomba ukamwambie Lazaro achovya ncha niburudishe sasa. Akasema Yesu ndio ilikuwa burudiko lako, umekosa burudiko lilikuwa kwa Yesu. Burudani ya kweli iko ndani ya Yesu, wala haiko huko ulikokwenda. Alafu akamwambia hivi, huko hakuna njia ya kutokea, hakuna njia. Ukishaenda kuzimu, kule kuzimu hakuna uchochoro. Mwingine akasema, unajua tukienda kule tunateswa teswa kidogo, halafu tunaswaliwa kila mwaka, halafu tunapata kanjia huko huko tunapitia. Biblia inasema huko kuzimu hakuna njia, huko kuzimu hakuna njia. Yule tajiri alitafuta njia, akamwambia Ibrahimu, kuna kanjia kakachochoro cha kupitia. Akasema hakuna kichochoro, kuna matenganiko makubwa, hakuna kichochoro cha kwenda mbinguni huku. Ukishafika huko ndio umefika, ukishakufa dhambini bila Yesu ndio umeenda. Hakuna wokovu huko kuzimu, hakuna injili huko kuzimu. Injili iko duniani inakuita. Acha dhambi zako wewe, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Na njia ya kweli na uzima ni Yesu pekee. Kwambia hakuna kichochoro hapa. Ukishafika wewe ni wa huko huko, na wa huko ni wa huko huko. Alipotambua yule tajiri, alipotambua ni kweli hakuna kichochoro, akasema kumbe nilikuwa na dharau, nilikuwa na kejeli, nilimdharau Lazaro, nilidharau warokole wanapiga kelele. Acha tudharauliwe, lakini Yesu anatufahamu. Acha tudharauliwe, lakini tunajua tunachokisema. Acha tuwaambie, wakikataa wakatae. Ewe ndugu yangu, kataa, lakini kwa siku utajuta. Halo, halo, halo. Basi akamwambia kama mtu akishafika hapa na hakuna njia ya kutokea na hakuna namna ya kufanya, hey, anaanza kusema sikujua. Akamwambia Ibrahimu, nendeni mkawaambia watu huko duniani wasihangaike kila mwaka kwenda kuswali kwenye makaburi. Huko hakuna njia ya kwenda mbinguni, huko hakuna uchochoro, huko hakuna pa kupitia. Kawaambie ndugu zangu watubu huko huko, kawaambie ndugu zangu wamwamini Yesu huko huko, wakawashuhudie, sio wakawaswalie, wakaamue wenyewe, sio wakawaswalie, wakawashuhudie, ili na wao wasije mahali hapa. Njia ya kweli iko mahali hapa kwenye injili unayosikia siku ya leo ni siku yako. Ibrahimu akasema hakuna sababu ya kutuma mtu. Wako manabii, wako wainjilisti wanaendelea kuhubiri, wawasikilize wao. Wasipowasikiliza na wao watakuja hapa hapa. Nakwambia hapa unaposikia ndio sehemu ya kuandikisha jina lako mbinguni. Jiandikisha jina lako sahihi ili upate kuwa salama. Mama, binti, kijana, achana na dini yako, achana na keki zako. Njia ya kweli ni Yesu.
Njia ya uzimani ni Yesu pekee, nami nimeileta kwako, ni wewe kuipokea ili Yesu akuponye na akufungue na akupe neema ya kufika mbinguni, akusamehe na kusafisha dhambi zako zote, ili kwamba ukawe salama. Simama hapo ulipo kwa miguu yako, halafu sogee mahali hapa. Ni wakati Yesu anakutafuta ili upate kufunguliwa na kuokoka. Hakuna wokovu baada ya kufa. Biblia inasema kama vile binadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, wala sio kuokoka. Dini yako haitakuokoa. Dhehebu.